Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Ameweza kufanya jambo kubwa ambalo watu walikuwa wanadhani kwamba hilo jambo liko kwenye kikundi cha Wasafi tu.
Kwamba wasanii wenye uwezo mkubwa sana ndo wanaweza kufanya hicho kitu, lakini kumbe hata yeye pia anaweza. Unajua ni promotion tu kama promotion zingine za kazi zako, kwamba mimi nataka sasa nifike mbali, niweze muziki wangu uweze kutambulika sehemu mbali zaidi. Kwa hiyo sio yeye peke yake, ni msanii yoyote anaweza kufanya kitu kama hicho.
E bwana, siku za hivi karibuni tumekuwa tunaona Wasafi kila wakitoa ngoma zao walikuwa wanazipeleka mpaka kwenye ile Times Square ya pale New York City, au sio?
Yep. Yep.
Tukaona album pia kina Mbosso, album ya Rayvanny, nyimbo pia za Diamond Platnumz zote zilikuwa zina Zuchu, zilikuwa zinaonekana pale Times Square ya New York City, au sio?
Yeah. Zuchu. Okay. Okay.
Sasa Tanasha pia ameweza naye kufika pale. Ameweza kufika pale na binafsi nilikuwa najiuliza hivi hapa wanawekwa kwa njia gani? Watu wengine wakasema kwamba bwana ni unatoa kipunga, ukitoa kipunga basi unawekwa pale, inakuwa ni promotion kwa kule nje, au sio?
Unawekwa. Okay. Yeah, kabisa.
Ya, sasa Tanasha pia siku ya jana ameweza kupost hapa video ambayo inaonyesha pia naye ameweza kuonekana pale New York City na wimbo wake wa Complicationship ambaye amemshirikisha yule Mnigeria ambaye anajiita Bad Boy Times, au sio?
Okay.
Na hapa naona ameandika Faces of Afrobeats playlist. Tanasha akaja akasema kwamba we are on Times Square, New York City baby, alafu akaweka emoji ya kufurahi, akaweka emoji ya dunia, alafu akaandika kwamba listen to my latest song Complicationship on Faces of Afrobeats.
Yep.
Inapatikana Spotify Africa, Spotify kwenye playlist. Anasema kwamba link iko kwenye bio yake.
Okay.
Alafu akasema kwamba real music is on
On trusting. Huh? On to trust sijui nini. Okay.
Anasema trust, alafu akaandika EP loading.
Okay. Kwa maanake yuko vizuri, lakini mimi nasema kwamba ni miongoni mwa wadada ambao wana focus mbali sana. Kwa sababu unajua kwa ukubwa kwa muziki wa Tanasha Donna Oketch, alafu anafanya promotion kubwa, kama ni kulipia kule inaonekana ni pesa nyingi sana. Kwa sababu wangekuwa kama ingekuwa ni hela ndogo watu wengi wangekuwa tunasema na mimi natoa ngoma yangu naipeleka kule. Inaonekana pia labda kuna vigezo ambavyo wanaviangalia kwamba ili uweze kuja hapa na utakuwa utoe pesa kubwa afu ngoma yako labda ya aina fulani hivi.
Takiwa utoe kibunda cha shilingi ngapi?
Unajua inawezekana pia labda ngoma yako iwe na hivi na hivi au iko vitu kama vile, sometimes inawezekana au ni pesa kubwa sana, kwa sababu kama ingekuwa ni hela ndogo
Amna pale, amna pale ni ngoma tu.
ni pesa yako.
Ngoma ya kawaida. Yaani ngoma yoyote.
Kwa ni pesa yako.
Yaani pesa yako tu.
Kwa maana yake wengine labda na connection pia ndugu yangu, kwa sababu mbona wasanii wengi sana wanatamani kufika mbali, kwa nini hatuoni wa kibongo bongo hata anaweka kule?
Ya connection lazima.
Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye kidogo anajua kwamba unaanzia wapi unaishia wapi. Sasa na leo hii au mimi nitoe ngoma afu niseme kwamba nataka nipeleke kule, naanzia wapi?
Unaanzia wapi?
Labda nimcheki Diamond si alifanyeje kwanza. Umeona? Kwa hiyo lazima connection ziwepo. Mimi naweza kusema kwamba ni mdada ambaye ana ndoto kubwa sana. Kipindi kile ameingia live akasema kwamba yeye asiwi ndoto zake ni kufanya muziki ambao unaweza kumwezesha kuweza kuchukua tuzo za Grammy. Muziki ambao anajitahidi kufanya muziki ambao unachukua tuzo ya Grammy.
Kwa kumbe ndoto yake ni Grammy.
Yeah, kwa tuzo kubwa ambayo ni tuzo kubwa ya dunia, watu wengi wanaililia. Unaona na yeye pia anakuwa anajitahidi sana kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo unaweza kama mchukua Tanasha, Tanasha yuko hivi, Tanasha yuko ni nini. Na yeye anavyosema kwamba ameshawekeza nguvu nyingi sana au nguvu kubwa kwenye digital platform tofauti na YouTube, kwa sababu anasema kwamba YouTube huko kidogo watu wanakuwa wanapima YouTube single mark imefika wapi, lakini sasa hivi anataka kuangalia ma Spotify, manini, yani zile platform zingine tofauti na YouTube.
Muziki wake. Ndio maana hata hapa hivi sasa ameandika Spotify yuko.
Spotify, si Spotify Africa, Spotify Kenya.
Huyu hapa Faima akaja akasema fire.
Ni moto.
Zuhura akaja akasema levels baby. Huyu hapa akasema kwamba umeamka, nilikuwa nashangaa uko wapi?
Okay, Zuhura.
Mgasa kwamba Zuhura akaja akasema nimeamka bwana. Unasema kwamba well done baby mama. Kwa sababu kwamba baby daddy akiwaga Times Square huwa hatulali.
Anasema wacha na sisi tusherehekee siku yako baby. Anasema it's your day, enjoy.
Kwamba Simba akibandika kule anakuwa anaongea sana.
Akibandikwa kule.
Tuko kule sasa hivi mambo ni burudani. Naona Wasafi sasa hivi wenyewe imeshakuwa ni kawaida yao kwa sababu nyimbo nyingi sasa hivi na nyimbo nyingi sana wanakuwa wanapeleka kule.
Yeah, pale. Huyu anasema kwamba our girl is doing good, go mama NJ. Anasema kwamba first Kenyan female musician.
Yeah.
Kuwa pale.
Ndio maana itakuwa kabisa. Unajua hata kibongobongo sio hapa naona Zuchu ndo anaweza kama mtu wa kwanza wa kike. Ukiwatoa kina Simba. Kwa hiyo sasa hivi wanabadilika, ndio maana Tanasha pia anasema kwamba anataka kuifanya game ya Kenya ifike mbali zaidi. Unaona sasa hivi kanaanza kujituma kenyewe, kanafanya vitu vikubwa, vitu kama vile unaona maisha ni burudani, maisha ni bulbul.
Huyu hapa anasema kwamba don't forget shangazi yangu Akothee, love from Kenya.
Kako vizuri.
No, Akothee pia ashawahi kufika pale.
Ashakwenda. Okay. Sawa sawa.
Anasema kwamba wow. Anasema kwamba asante, asante, asante Mungu kwa hili. Anasema binti yetu anazidi ku win kila siku. Anasema nyuma yako tupo mashabiki zako.
Hatutakuangusha.
Tutakuangusha.
Bega kwa bega nawe mpaka mwisho.
Kwa sasa kwamba beautiful and amazing. Kwa sasa kwamba mimi sijawahi kujutia kuwa pati ya mashabiki zako. Anasema endelea, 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 endelea kupambana. Anasema siwezi kusubiri kuona ngoma mpya. Anasema wewe ndo my superstar for all time. Alafu akaandika pale Kifaransa jetamize forte Tanasha.
Mm.
Jetamize forte Tanasha.
Okay.
Kwa sisi Wafaransa tunasema hapa, amesema Tanasha endelea kupambana.
Anasema kwamba unajitahidi sana Tanasha mama NJ. Hilo J, J NJ.
Kwamba hilo je?
Ni NJ. Kwa hiyo hapo ndugu yangu nimekupiga chini.
Sasa kwamba beautiful and amazing. Kwa sasa kwamba keep up Tanasha. Kwa sasa kwamba well done our own queen Tanasha. Kwa sasa kwamba keep up Tanasha. Kwa sasa kwamba Tanasha wewe ndo superstar wetu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Hapa anasema kwamba njoo kwa peji yangu upate chain na sakali. Okay, matangazo kumbe.
Ya matangazo ya biashara.
Anasema hongera sana Tanasha. Huyu mwingine anasema kwamba huyu mwanamke anazidi kunishangaza kila itwao leo. Anasema kwamba hongera sana binti. Anasema keep winning. Anasema kwamba so proud of you. Kwa sasa kwamba mashabiki wa Konde Gang ni follow. Kwa sasa kwamba it's been so kwamba it's been long time coming. Anasema so happy for you. Anasema kwamba penda sana Tanasha from Kenya. Kwa sasa kwamba big up, big move baby. Hongera sana kwako Tanasha. Proud of you darling.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.